The place.
Yeah, we can do it.
You all come
We do it, sure.
Yeah, you can close. That one hit someone?
Ya watu.
Hmm? Hapana, wewe ndio kule wakwenda naonesha. Oh, songe umuntu.
Oh. Huyo pastor wetu mweusi. Unajua anajua ubiri vitamu sana. Hapa kanileta tafuta kanisa yake naona ile ingine kuna sikia mahubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, kama jinsi nilivyozungumza mwanzo, kufuatana na hali ya hewa iliyopo, hatutachukua muda mrefu na hatuwezi pinga kwa sababu tutachukua muda mrefu tufike tu na kusindikiza na tutarudie. Hapana. Na tutaimba wimbo mmoja wa wokovu ambapo ni kila mtu anaufahamu, na kama unaufahamu piga makofi ili na wewe siku yako ijisikie na wewe usipigiwe makofi. Ndio vile tutaimba wimbo wa wokovu nambari 141.
Ndio pastor.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, Yangu Kasile aje kufungua ibada hii kwa maombi. Karibu sana.
Tuombe. Asante aliye juu ya mbingu zote, kimbilio la maisha yetu ni wewe, muumba wa mbingu na nchi ni wewe Bwana. Asante, maana Paulo amesema ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli, na tuko hapa kwa ajili wewe Yesu ulisema, nendeni kwenye nyumba ya matanga. Tunakabidhi programu yote mikononi mwako Mungu, na endelea tena kulaza roho ya dada yetu aliyotuacha. Hata programu yote iongozwe na roho wa Mungu, na salama na amani yako pamoja nasi. Ni tuomba kwa Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikaribishe mchungaji kwa ajili ya
This is as far as we can go.
Hapa ndio mwisho ambao tunaweza tukaenda.
Our dear sister patience.
Tunatakiwa tuwe wavumilivu.
God has said
Mungu amesema
that he will never leave us,
hawezi kutuacha
nor will he forsake us.
wala hawezi kutuachilia.
Even as we go through the shadows of death,
Hata kama tunaenda kwenye haya machungu ya kifo,
he said, Lo, I am with you always,
Mungu anasema yuko pamoja nasi milele
even unto the end of the world.
mpaka mwisho wa dunia.
So now we stand here at this open grave
Sasa hivi tumesimama na kaburi limefunuliwa
in the silent city of the dead,
na kimya wa mauti
with the sun of our happiness veiled by the thick shadow
na furaha ya
of bereavement and sorrow, with the sun at our head. The sun at our head.
oh, okay. Jua limetupiga kichwani kwetu
Yes. Amen. Veiled with the happiness of God,
na furaha ya Mungu
also in sorrow and bereavement.
na machungu.
So our dear sister confirmed
Anahakikisha
what is written in the Word of God.
yaliyoandikwa katika maneno matakatifu ya Mungu.
The day that our parents, Adam and Eve,
Wakati Adamu na wazazi wetu Adamu na Eva,
when they sinned in the garden,
wakati walitenda maovu
that God said, dust we are,
na Mungu akasema
and dust shall we return.
udongo huyu hapa na udongo na kwenye udongo mtarudi.
And so we commit our sister's soul back into the hands of God.
Na tunamrudisha mtoto wetu katika mikono ya Mungu.
And this is signified here, ashes to ashes
Na hii hapa inaonyesha udongo kwa udongo na mifupa kwa mifupa na udongo kwa udongo,
and dust to dust. In the name of our Lord and Savior,
na kwa jina la Mungu wetu Yesu Kristo.
Jesus Christ. Amen.
Amen.
I just want to say on the behalf of Colleges County Funeral Home,
Anataka kusema kutokana na funeral home yao,
we want to thank each and every one of you for coming,
anawashukuru nyote kwa kuja,
for your many prayers, cards, telegrams, flowers, any other act of kindness.
kwa maombi na kadi na maua yote mliokuja.
We also want to give a special thanks to fine pallbearers for a job well done.
Na anataka kuwashukuru hao ambao kwenye makaburi yao hapa
And also these great men of God we want to thank.
na hao hapa wachungaji wa Mungu,
And it is our prayer that God continue to bless each and every one of us as he sees fit.
na Mungu aendelee kutubariki sisi wote ambao tumehudhuria.
Thank you.
Asanteni. You want to
You want me to get them?